Akili zako zimekaa kidawadawa.
Ah, sisi usiongee sana utaharibu shoga.
Oh. Ila hongera. Mpaka leo unapumua.
Mungu ni mwema, nikwambie shoga yangu. Sisi nikisema ngoja hili swala nimwambie shoga yangu siku. Siji na Amerika nikuta alafu nikakosa hukumkimbilia.
Kwa subiri kwanza, hebu Pipi. Unataka kuniambia na mimi unataka kunipeleka kwa huyo mganga aloenda mamako?
Nataka nikupareke shoga yangu na wewe upate furaha ya ndoa.
Wewe usiniambie. Nitafurahi. Yaani kama itatokea nitafanikiwa Pipi, sijui hata nitakupa zawadi gani. Mara jinsi gani nilivyokuwa na hamu na hicho kitu. Yaani sijui hata nikwambieje moyo wangu ulivyokuwa umefurahi. Sasa hicho ndio kitu cha kuniambia mimi. So unakuja Pipi unaniambia masuala sijui ya mwanaume sijui nini nini, mimi nakuwa sikuelewi. Lakini ulivyoniambia swala la mganga, yaani utakuwa shoga yangu daima. Yaani utakuwa ukosei.
Kweli.
Kweli. Sasa Pipi unanipeleka lini na wewe?
Shoga yangu siku sijari. Kuhusu kukupeleka, nitakuelekeza siku twende.
Kweli?
Kweli. Umeshapata tiba shoga yangu.
Kwa kweli.
Bwena.
Kweli sio poa mdogo wangu. Sema ujue mjomba Bwena sio kukuletea miziki kama hiyo hapo hiyo ujue. Si mbona tunamstendia sana, mazingira yake yanaenda kona kona, sisi tunamnyoshea lula afu fresh tu.
Na tunaishi.
Ha? Na tunaishi mwanangu kimo peni sama time moja sisi tunaingia kwenye pande zetu tunapagamisa nini fresh yani. Oa mjomba, mimi sielewi bwana mjomba huku. Sometimes ujue tunakuta kalala juu pale, domo wazi tu. Tukiingia pale watu wazima tunanyosha lula zetu. Anakunjaje swala la Pipi kwenda kukaa pale? Yaani anakunja kunja vipi? Yaani inakuwaje mpaka anakunja mswala wa Pipi kwenda kukaa pale? Inakuwa kwa vipi? Sema nini mdogo wangu?
Oh.
Unajua uliambiwa kwamba wakubwa wanaona mbali. Cha msingi wewe achana naye. Wewe Pipi yule pale ukikutana naye mazingira huku naishi naye wala nini, usimpeleke kwa Bwena. Mtaani pale usimpeleke. Wewe ishi naye huko huko mtaani nini fresh. Unajua zile. Ah. Ishi naye kiboy, yani kibaharia yani kinduna nduna. Si unajua zile za kinduna nduna.
Kiselasela yani ile.
Kabinyao yani kama upo kama haupo. Si unajua zile.
Mjomba Bwena anazingua masharti mengi. Ah.
Sasa sikia, kama vipi ufanye kitu kimoja. Wewe mlete kwangu, mtambulishe nini? Magetoni pale fresh, tunampeleka magetoni pale anapika. Utawala masokolotinyo nini? Kulala na lala fresh yani kibosi. Haina makona kona pale utawala, ni pale kiutawala kinduna nduna ni hakuna boya yote anakuja kuleta complain.
Shemeji yako.
Siku sio kwamba mimi nashindwa kukuelewa. Nakuelewa vizuri sana kitu ambacho unakuwa unanishirikisha, kwa sababu wote tunapambana kwa ajili ya kitu hicho hicho kimoja. Mimi labda tu nataka unithibitishie kitu kimoja. Una uhakika na huyo mganga au ndo mambo mashikolo mageni? Kwa sababu isifikie hatua unaenda kupigwa nyungu, kumbe ndio kama mambo ya chenchikota. Mwisho wa siku tunakuja kulaumiana, tukakosa hata bahati ya hicho ambacho sisi tunakihangaikia.
Hapana mpenzi wangu. Yaani mpaka mimi nimeamua kukufikishia hii taarifa tumizi kwamba mimi nina uhakika na hilo jambo. Mimi nimeongea na yule mtoto. Amenihakikishia asilimia zote kabisa. Na sio hivyo tu. Yaani mimi nimeongea na mamake mzazi kwenye simu.
Aha.
Cha kushangaza mama yake anakuambia kwamba yule mtoto pia kapatikana kwa njia hiyo hiyo.
We.
Yaani yule binti ambaye ndo nimeongea naye, mama yake mzazi kabisa nimeongea naye kasema huyo mwanae kapatikana kwa njia hiyo hiyo.
Mama yake mzazi kabisa muongea naye.
Kwa kama na mimi nitakuwa naamini hilo jambo, basi imani yangu mimi itanisaidia. Kwa hiyo wewe mpenzi wangu mimi usiwe na shida juu ya hilo. Kama mimi kweli nimeamini basi na wewe uamini ili tufanikiwe kwenye hili jambo.
Yaani mimi nafarijika kwanza kusikia hivyo. Lakini kama una uhakika kweli mpenzi wangu, kwa sababu isifikie hatua tukajitahidi tukapambana, kumbe mambo yakawa ni tofauti. Kumbe watu wanatumia njia zao kwa ajili ya kupata manufaa ya maisha yao na yale ambayo wanahitaji kwa ajili ya kufanya mambo yao kwa ajili ya kupata kipato chochote cha kula. Ila kama kweli mama yake na umethibitisha ni hivyo, mimi mpenzi wangu nakukubalia uende huko. Sawa?
Kweli? Niambie.
Mimi nakuruhusu kwa sababu tupo kwa ajili ya kupambania na sisi tupate mtoto. Unajua ni faraja sana na mtoto ni baraka kwenye nyumba.
Na naamini kabisa hata wigo wa maisha yetu utapanuka. Hata hapa hiki kibanda ambacho mimi nakaa hapa, naamini kabisa itafika siku tutahama. Tutatafuta nyumba kubwa kabisa. Kutakuwa kuna chumba cha mtoto peke yake, chumba chetu, chumba cha wageni, na naamini kabisa upande wa familia watakuwa wanakuja kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuja kututembelea.
Yaani sijui hata nikwambieje. Nimefurahi tena, nimefurahi zaidi hata sana, kwa sababu mwenyewe unajua kiasi gani nina hamu ya kupata mtoto.
Mimi najua sio wewe tu, hata mimi pia.
Nashukuru.
Dadi nimeletwa
Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
nipate tabu, mbona furaha sina, amani sina. Na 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 na. Bwena. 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 Yeah. Muda mwingine matatizo yanapozidi haina budi.
Sio shoga yangu. Sasa shoga yangu, kwa mganga pale vile
Wapi?
hapo hivyo mbele.
Nyumba hii?
Hiyo hiyo. Sasa mimi si unajua mimi mtoto wa dawa, kwenye kure siruhusiwi kuenda. Sababu nikiingia tu kure nitageuka kwenye kibuyu, usije tena ukanizaa tena bure, alafu kukosa mtu kukusaidia.
Bwana sikiza nikwambie kitu. Wewe simama hapa hapa unisubirie mimi niende pale, afu nikikukuta hapa tunaondoka wote. Kwa sababu si unajua waganga wengine ni waongo. Mimi naweza nikaenda pale kumbe mganga mwenyewe akataka kunibaka jiti eti ndo anataka kunitia dawa kumbe uongo. Kwa hiyo mimi nakuomba, kweli umenifikisha mpaka hapa, lakini naomba nisubiri dakika ngapi tu mimi naenda namsikiza afu tukija tunaondoka wote.
Ah, shoga yangu bwana, wewe nenda. Kitu chako inabidi kifanye kazi, sio kile kitu cha kuperekeshwa. Nenda kwa mganga kure, msikilize atakachokuambia ufanye. Yule mganga anaaminika sana, yani take one. Akikupa tu dawa haina haja ya sijui kubadilisha mkao, ukiweka tu imo. Kwa kazi kwako. Nenda, usinikodore mimi macho yako.
Wewe pipi?
Bwena. Bwena.
Kwa sababu nina shida nitaenda.
Oh, karibu siku
Na jina umenijua?
mpaka matatizo yako yote najua. Nimeoteshwa kwamba leo utafika. Tatizo kubwa linalokusumbua ni mtoto.
Ndio witch doctor. Mimi nina shida kweli na mtoto. Yaani hicho ni kitu ambacho kinanisumbua sana kwenye ubongo wangu. Yaani sio hata nikuelezee ili mnielewe.
Mume wako unaishi naye, mpenzi wako ana mandevu mengi, mweusi. Sasa zile ndevu ndo zinasababisha, kwa sababu zinampunguza nguvu za kuweza kukupa wewe ujauzito. Lakini sisi tutakusaidia.
Nitashukuru sana dokta.
Haya, shika hii, shika hapa kama kirungu. Shika kama kirungu, shika hivi.
Yeah.
Sasa nuia kimya kimya, kimoyoni, ongea na moyo wako, unahitaji kile ambacho kitafurahisha moyo wako.
Kila kitu niongee.
Kila kitu zungumza, utafanikiwa. Na sisi tunatibia, lakini utaondoka free. Utakapofanikiwa utatutafuta kuja kukadiria malipo yanayostahili kulingana na tulivyokusaidia. Tayari eh?
Yeah. Yaani sijui ukinisaidia sijui nitakushukuru vipi jamani dokta. Yaani chochote utakachoniambia nikupe, hata kama ni nini na uwezo nacho mimi nitakupa.
Hicho nini sasa?
Chochote mimi hata nyumba ya mume wangu pale anapokaa mimi naweza kuiuza na nikaleta nikakuletea hela.
Sasa ni hivi. Unaondoka hapa.
Ndio.
Sisi tunakusaidia. Njiani mwanaume wa kwanza utakayekutana naye akikutongoza, naomba usimkatalie, maana huyo ni malaika.
Sasa dokta, na mume wangu je, hawezi kujua?
Hawezi kujua kwa sababu mtoto atazaliwa kwenye sura yake, kitanda akizai alama. Ukifanikiwa utarudi hapa, sawa?
Sawa, kwa hiyo nitapata mtoto kabisa.
Tena usishangae ukapata mapacha watatu.
Asante.
Nenda, usiangalie nyuma. Usiongee na mtu yoyote mpaka huyo mwanaume wa kwanza atakaye kusimamisha.
Naam.
Sawa eh?
Haya.
Usiangalie nyuma.
Muda mwingine matatizo yanapozidi anabudi, anapambana vyovyote, anaongeza bidii.
Bwena.